VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV. Hatimaye leo nimefanikiwa kukutana na Young G. Nadhani kwa wale wapenzi wafuatiliaji wa muziki wa hapa kwetu Kempu, nadhani mnamfahamu Young G ni mmoja kati ya wasanii ambao siku za nyuma walifanya vizuri sana, au sio bana? Nyuma kamera niko na Director Doz ambaye ananifanya mpaka sasa hivi bado na fly bana. Kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kusema. Na kama ni the first time, faka subscribe, like na comment ili kuanza kupata taarifa kama hizi. Inakuwaje bro?
Ah, salama.
Upo poa?
Unyama tu.
Naona umedamshi bro.
Ah, tupo.
Naona shingoni umevalia kitu fulani hivi kama kimegharimu kama shilingi ngapi hivi?
Ah, hichi ni kama 10,000 tu.
Kama 10,000.
Yeah.
Mtaji. Na vile vile tuanze moja kwa moja kwenye nyimbo ambayo umeiachia siku za hivi karibuni.
Ndio.
Ngoma ambayo kidogo imetustua kwa sababu ni muda mrefu ulikuwa kimya. Pengine neno lolote la kutuambia kuhusiana na kazi ambayo uliifanya?
Ya kazi nilikuwa nazifanya, sio kwamba ndo kazi nimeanza. Ila kazi nilikuwa nazifanya, sema upande wa promotion ilikuwa sio fresh sana.
Sio fresh.
Ya upande wa promotion kidogo ilikuwa inasuasua. Nilikuwa sijaelewa mitandao inafanyaga vipi. Waga nitumie Facebook, nitumie TikTok au Instagram kutembeza mziki wangu. Nilikuwa sijaelewa hicho kitu, ndio maana mlikuwa hamzipati ngoma zangu. Ila hivi ambavyo nimeelewa jinsi ya kutumia TikTok, Instagram, Facebook, kwa hiyo mtakuwa napata ngoma zangu mapema sana.
Kwa hiyo kwa sasa hivi umeelewa muziki vizuri.
Ya hivi nimeelewa kidogo, sio sana.
Na umeelewa mitandao.
Ya.
Ya kutokana na nyimbo ambayo uliachia siku za hivi karibuni, nadhani asubuhi ya leo imeamka iko mk moja, na pengine labda wewe kama wewe umejisikiaje baada ya kuona kazi ambayo umefanya kwa K moja na kipindi account bado ni mpya kabisa, bado mbichi?
Ndio. Yaani kweli kwanza nimejisikia kufarijika na nikaona kwamba ile support niliyokuwa nikionyeshwa na mafansi zangu kipindi kile ni kama inajirudia. Na nitakachosema tu ni nimeshukuru sana, ni kitu cha utofauti maana account bado mpya. Ina subscribe kama 250 na ngapi hivi. Alafu ngoma imepiga K1 ndani ya siku moja na like 189, yani inaelekea 200. Sasa hapo ni support kubwa sana hiyo, yani ni support kubwa. Nawashukuru wanaonitazama, kunifuatilia, waendelee kuwa na moyo kama huo. Yeah.
Ya vile vile tunatambua kwamba ulikuwa na mwenzako ambaye sasa hivi hatuko naye, ambaye yuko nchi za mbali, yuko sijui ni Canada, sijui ni USA, United States, ya ambaye mlikuwa mmefanya naye kazi, lakini kwa sasa hivi uko peke yako. Vipi, unaona kuna utofauti gani kati ya kipindi kile ambacho ulikuwa naye na sasa hivi unajitegemea mwenyewe?
Utofauti mkubwa upo kweli. Utofauti mkubwa uko wapi? Wanakosa ladha yake, ila sio kwamba ye kwenda ndo kuna tofauti labda wa mtu kushuka. Ile ladha yake hakujapatikana mtu wa ladha kama ile ya kwake. Yaani hajapatikana mtu kama Lulva. Mwana hip hop kama Lulva hajapatikana, ila kwamba ameenda amenifanya oh, pengine ndo ameenda na mashairi yote, ndo maneno mengi yalikuwa akiongeleka, nilikuwa sikia sikia eti yeye ndo alikuwa mtunzi wa ngoma. Simesikia ngoma nyingine nimetoa, hajahusika kitu. Nilimpigia simu hakupokea simu yangu, alikataa kurekodi kabisa. Kwa hiyo Lulva, nikumbushe tu watu, Lulva awepo asiwepo, kazi kwangu inaweza kuwa vizuri. Mimi waga sijali eti mtu fulani akikosa kwenye kazi yangu inaenda vibaya. Hapana.
Ila kuna kitu ambacho unajiuliza mpaka muda huu, New Star on Air ni muunganiko kati ya Young G na Lulva ama ni wewe peke yako?
New Style ilikuwa ni muunganiko wa Young G, Lulva na Lajua, Princess Lajua.
Lakini sasa hivi uko peke yako, lakini bado unazidi kuitumia New Star on Air.
Amna, situmii New Star na Air. Saizi natumia tu ya Young G Official Kili, jina yangu mwenyewe. Najua New Stars ni kitambo sana tumeachana toka 2022 mwezi wa 5 ule nakumbuka. Tuliachana nao kitambo sana.
Long time.
Yeah.
Hivi kuna tofauti gani kati ya muziki ambao ulikuwa unafanya kipindi cha nyuma na muziki ambao unafanya sasa hivi?
Tofauti kubwa huko sana tu. Kiupande wa mitandao, maana mimi kipindi hicho nilikuwa hata sijawa hata na simu. Nisikudanganye, kipindi hicho nilikuwa sijawa hata na simu. Sasa hivi naangalia nikiposti kitu kinafuatiliwa ndani ya masaa mawili, viewers 300, 100 ngapi, naona kuna tofauti mkubwa na muziki wangu ambao nilikuwa nafanya. Nilikuwa tegemea mtu mwingine anipromotie kazi. Ila hivi nategemea nikipromote mwenyewe kitu kinaenda. Ya ndio tofauti mkubwa hiyo. Yeah.
Ndio tofauti ambao unauona.
Yeah.
Hivi kwa haraka haraka, Lulva the Don na yule sister ambaye kwamba jina lake limenitoka.
Princess.
Ya kwa haraka haraka, vipi hakuna support yote ambayo anaitoa kwenye muziki ambao unaofanya mpaka muda huu?
Support hiyo unajua kuna mengi sana brother zangu. Hata kuongea ni kipengele tu. Kuongea nao ni kipengele. Sasa support vipi natokaje hapo? Kuongea tu ni kazi. Kuongea nao tu ni kazi hivi. Sio kwamba mimi ni mnafiki naongelea hapa kwenye TV, nimeamua tu kuambia watu sababu naongeleka mengi sana. Oh, labda unasaidiwaga nao. Kuongea tu ni kipengele.
Kuongea ni
Ni kipengele nao. Kupokea simu zangu kipengele.
Yeah. Turudi upande wa pili wa mmoja kati ya wasanii ambao ulifanya nao collaboration ya ngoma ambayo umeachia ambaye ni Wizz Gang. Hivi kwa haraka haraka ilikuwaje hadi ukampata Wizz Gang hadi mkafanya naye kazi? Ilikuwa vipi labda fafanua kuhusiana na hili swala labda.
Wizz Genge ni brother yangu, ni mtu wa karibu, ni mtu wa karibu sana. Haiwezi kuwa shida sana kiupande wake, maana ni brother kwanza Wizz Genge. Yeah. Ni brother.
Kwa shida tu kumpata.
Yeah, hakuna shida kabisa.
Hii ngoma tuite ni remix au ni kwa sababu unaona kuna verse ambazo zimejirudia ambazo tulizisikia kipindi kile bado ni New Star, ila sasa hivi ni Young G na tumezisikia zile verse na muondoko ni ule ule, ngoma ni lile lile, kasoro tu kuna baadhi ya verse ambazo ulizimba wewe pamoja na Wizz Gang ambazo hazikuwepo kwenye ile ngoma, lakini kuna verse ambayo imejirudia. Vipi ili nao liko vipi labda?
Nitakachokukumbusha kwanza, beat sio ile ile na idea sio ile ile, ila inaingiliana. Idea ile ngoma ya kwanza mganga ilikuwa ni tunaenda kwa mganga kuomba vitu.
Jana hii
Tuvume.
ya mvume
Imetokea sasa kule tulikoenda kuchukua vile vitu, kurudi nyumbani mambo yakawa vibaya.
kuvuma.
Tulivyotegemea ikawa mengine, tukavurugana, mara moja akaenda Ulaya. Sasa inabidi sasa tumfuate mganga tumuulize vipi ulivyotupatiaga ni vya kweli au vipi? Maana tuelewe mazingira. Ya, ndo kama nikukumbushia mganga ulivyotupatiaga viko wapi? Nikumkumbusha tu. Sio kwamba ni ngoma ile ile, hapana.
Ya, lakini kipindi kile mlimba mlikuwa watatu na wanne alikuwa ni Wizzy.
Yeah.
Lakini leo hii hapa umeimba peke yako pamoja na Wizzy. Wale wengine wako wapi? Je, kuna ushirikiano kati yako wewe na wao? Kabla ya kupiga ngoma kulikuwa mawasiliano kati yako wewe na wao kwa sababu ngoma ni yenu. Ya, lakini umepiga peke yako.
Yeah.
Pengine hata kuna neno lolote ambalo unaweza kutufafanulia muda huu?
Mimi waga sitaki kuwa msiri siku hizi, nataka niwe muwazi.
Ya.
Kweli nilipiga simu sana, nikambembeleza sana Lulva. Ila hakutaka kufanya tena kazi au kazi ya mziki tena haitaki. Alikataa sana. Nilimsii tufanye hata ngoma moja, alikataa. Nikaona no, kwa nini nijione kama mimi siwezi mwenyewe? Kwani akikosa melody nyingine au idea nyingine haiwezi kubadilishwa mule kwenye ngoma na ikawa mengine, ndo nikaona nifanye hivyo.
Kwa kifupi hapa sio remix ila ni part 2, yani mnamalizia kile mlichokianza.
Aho, ni part 2. Yeah, hapo umeongea.
Ya kile ambacho mlikianza mnakimalizia.
Yeah.
Ya vile vile nimezungukia jijini YouTube, nimeona baadhi ya comment, lakini comment nyingi sana ni za kukupa support, ni kama vile za kukupongeza na ulichokifanya. Ila nimeona comment yako ambayo kitu ambacho pengine mimi sijakizoea. Nimeona comment yako kwamba unaomba support kwa mashabiki zako. Pengine wote neno lolote la kuambia mashabiki zako kwamba siku za hivi karibuni una jambo, labda official video ya ngoma yako itatoka lini?
Ndio. Yeah, official video bado sijapangilia siku, ila kwanza naachia audio itembee kidogo waizoezoe, ila video iko njiani inakuja. Na kingine ambacho ningeomba kwa mashabiki wasikose kunisupport. Wasikose kunisupport maana mimi ni yule yule, sijabadilika. Na kama kuna mabadiliko yoyote yawezekana labda kuna mazuri nawaletea, sio kushuka tena. Yaani kuna mazuri nawaletea. Kikubwa tu wasupport kazi zangu, waendelee kunifuatilia. Unajua sio kila mtu au sio kila anayependaga mtu, asikudanganye. Unaweza kupendwa na wawili, mmoja akakuchukia. Kwa hiyo wale kama ni watano wamenipenda, ni vizuri tu waendelee kunisupport.
Ya vile vile tunatambua kwamba utakula kile ulichokipanda. Ina maana matunda huwa yanaliwa baada ya kazi. Ina maana na ulianza muziki kitambo sana.
Yeah.
Tunatambua hilo na mlifanya kazi ambayo nadhani umma mzima wanaifahamu, Mganga.
Yeah.
Kabla ya hii nyingine sijui tuite ni Mganga, sijui tuite Shiolo, ila nayo mlifanya kazi ya Mganga bile ole.
Bile ole. Yeah, bile ole ndo inaitwa.
Inaitwa bile ole.
Biko wapi ulitupatie?
Okay, sawa. In short mlifanya kazi nyingi sana na pengine labda tunatamani kujua faida za kazi ambazo ulizifanya. Tuishie hapo kwa sababu muda sio rafiki.
Ya faida ni nyingi nilizopata, maana isingekuwa hizo kazi usingenijua mimi leo.
Kwa hiyo ni moja kati ya faida.
Faida kubwa sana, usingejua kama mimi ndo Ale Ele. Usingejua kabisa. Yaani ni faida kubwa sana kuweka jina tofauti na nililozaliwa nalo. Yaani ni kazi kubwa sana. Nilikuwa nikiitwa Joseph, leo naitwa Ale Ele, nikipita mtaani Young G, jina langu imefutika kidogo. Hiyo ni sifa kubwa sana au ni kazi kubwa. Yeah.
Basi poa. Ila watazamaji walikuwa wanatamani kusikia kitu chochote kutoka kwako kama vile melody fulani hivi. Ya melody fulani. Yaani baadhi ya yaani kitu kama surprise watazamaji kwa melody. Mic yako bro. Take mic.
Unataka voice kidogo?
Yeah, melody.
Melody, nilikulomba vya mingi lakini leo sione kitu. Ulituahidi vya mingi mumungini tusivimbe tu. Barafiki sikubude, masharti niliaccepte mie, leo sina mone, bafana banilove nije ali ile. Okay, hiyo ndo kidogo ya verse kwenye ngoma yetu ya Bile Ole.
Au sio bana?
Yeah.
Ya, ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kuzungukia jini YouTube pale kwenye official channel ya Young J, au sio bana? Ya, kuna kazi ambayo ameiachia pale inaitwa Biko Bile Ole au Biko Wapi kwa Kiswahili.
Bile Ole, yeah.
Neno moja kwa watazamaji toka VibrationTV.
Okay, mimi nawapenda tu Vibration, fans wenu, na pia ningewaomba wazidi kufuatilia TV yenu, maana kupitia TV yenu watapata mengi kunihusu. Wa subscribe, waendelee kushare linki zako na pia wasikose kunisupport. Na waomba, sio na waforce, hamna, na waomba tu wasikose kunifuatilia.
Kwa kuomba uko vizuri. Kwa sababu hata kwenye comment story na kujua baadhi ya kazi ambazo walizifanya siku za hivi karibuni na ambazo watatuletea siku zijazo. Au sio bana? Kwenye mic ni GKG Professional, wagesinaga mambo mengi sana. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.